Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala yetu ya YouTube, channel yetu ya YouTube, tiba magonjwa mbalimbali. Ni leo siku nyingine kabisa tukielezea mimea mbalimbali, na leo tutakuwa na mmea kwa jina maarufu unajulikana kama mkaratusi. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, leo utaona niko pamoja na mkaratusi. Watu wengi wamejitibia magonjwa mbalimbali, hususan hasa ile corona. Ile corona ilipoingia, watu wengi wamejitibia kupitia mikaratusi. Wazee wetu wa zamani walijitibia mikaratusi kwa kuondoa ugonjwa ulikuwa ukijulikana kama malaria, homa kali, waliweza kutumia mikaratusi hii. Na dawa hii tumeiacha nyuma. Wakati ndugu zangu wapenzi watazamaji, mimea hii ina faida sana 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 katika afya yako. Sasa leo sio kila mkaratusi unaweza ukajitibia kwamba utaondoa magonjwa yale ambayo yanakusumbua. Leo utaona niko na mkaratusi kama huyu, uko tofauti na mikaratusi mingine. Na kuomba ndugu yangu Muislamu na sio kwa Muislamu, kama wewe una tatizo la magonjwa ya mafua makuu au mafua makali au kifua kikuu, basi unaweza ukatumia mkaratusi kama huyu, ndiyo unaweza ukakuondolea janga hilo. Lakini mikaratusi mingine basi haitoweza kuondoa tatizo kama hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu anakipa uwezo wake. Kwa hiyo mkaratusi kama huyo una majani membamba kabisa, na ukikuwa mkubwa huwa unakuwa na maua yake. Kwa hiyo utachoma kidogo. Naomba mtazamaji, twende darasani sasa nikuoneshe namna ya kujitibia. Utafanya namna hii, utachoma haya ambayo ni majani yake ambayo hayajakomaa kabisa. Ukishachoma utayafikinya namna hivi, sawa? Ukishafikinya namna hivi utanusa hivi, nusa kutwa mara tatu, unuse kutwa mara tatu. Kama mafua yatakuwa yameendelea, fanya siku tatu, kwa uwezo wa Mungu utakuwa umepona. Nitoe faida nyingine ya pili kwa wale ambao wanajaa matumbo yao, tumbo zinajaa. Unaweza ukachukua ukafikinya, ukachanganya na maji kidogo ukakunwa, basi ile tumbo itakuwa imeondoa uchovu wake. Vile vile nitoe faida kwa wale ambao wana harufu mbaya makwapani. Chukua fikinya kidogo, kuwa unapitisha namna hivi, pitisha. Mimi nakuonyesha kwenye nguo, pitisha hivi. Basi tatizo litakuwa limeondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mkaratusi huyu unatibu magonjwa yote yanayotokana na kifua au yanatokana na mafua au kichwa kinauma vibaya sana. Kwa wale ambao kichwa kinauma vibaya sana, anaweza kuwa na nusa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kichwa kitakuwa kimeondoka, kichwa kitakuwa kimepotea. Ndugu wangu Muislamu, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili uendelee kupata masomo mbalimbali. Na mimi ni ndugu yako Mwalimu Amri, napatikana Cibitoke, barabara ya 9 namba 100. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.